Njawa, acha ulele mama. Muda unayoyoma, twende kwa muda.
Punguza munkari Malifesa. Mbona bado kweupe, jua ndo kwanza linachomoza.
Malkia, acha kutumia jina lako vibaya. Malkia siku zote huwa anafanya mambo yake chap chap.
Siku zote Malkia anafanya kazi kwa makini mkubwa ili asimpoteze mfalme.
Sawa, lakini twende kwa muda.
Mwasiti, baada hiyo hapo inafuata ipi, hii au hii?
Hii ya kulia.
Iko tayari.
Pose namba 7. Wow.
Karibu Afrika.
Yeah. Pose namba 11.
Malifesa, subiri kwanza. Sasa anaonekana maridadi zaidi.
Pozi namba 11.
Furahia kipaji changu.
Pozi namba 15.
Najiamini, ninaweza.
Pozi namba 17. He, Mwasiti, mbona hivyo? Hebu onyesha tabasamu.
Chitemo. Chitemo.
Nakumbuka mama kabla hajatuacha, kuna jambo alikuasa. Mwili wako hekalu utunze.
Mbona nautunza Chitemo?
Tena kaa kimya. Toka lini mwanamitindo akautunza mwili wake?
Kwa nini unasema hivyo Chitemo?
Mwanamitindo ni kahaba wa kisasa anayejaribu kutumia kamera kujinadi mwili wake.
Chitemo, mimi ni kahaba? Hebu kuwa na adabu wewe. Mimi ni dada yako.
Siku zote mkubwa akijivunjia heshima, huna budi kumdharau. Tena inaonyesha dhahiri shairi ukahaba wako umeota mapembe.
Ah.
Zungumza ulichoniitia.
Tafadhali Chitemo, hebu kaa.
Kusimama kwangu kunaashiria nina haraka.
Kukaa chini kunaashiria ustaarabu na usikivu wa hekima. Pili, mimi ni mkubwa kwako na nimesoma na dada yako.
Na ndio maana unamharibu, sio?
Chitemo, Chitemo, punguza jazba. Mimi na dada yako ni wajasiriamali tuliojiwekeza katika vipaji vyetu.
Huna lolote, mmekalia umalaya tu.
Tena nina hasira sana na wewe. Huwezi ukawa unaona hadi mwili wa dada yangu kirahisi vile.
Kuna kitu chema kama ukombozi wa kifikra. Upo gizani. Badilika mdogo wangu. Uwe kijana wa kileo mwenye fikra chanya.
Fikra chanya. Fikra chanya kwa ujinga huo?
Sisi sio wajinga. Sisi ni vijana tuliowekeza vipaji vyetu kibiashara. Sio hivyo unavyotufikiria. Vipi kuhusiana na Miriam Odemba? Naye ni muhuni.
Huwezi kuwafananisha wanamitindo wa zamani na wanamitindo wa kisasa. Miriam Odemba huwezi kufananisha na takataka za kileo.
Vipi kuhusiana na Flavian Matata? Ni mmoja kati ya mamilionea maarufu sana ulimwenguni, na ni milionea anayewakilisha vyema nchi yetu. Hupendi dadako awe kama Flavian Matata?
Hivi kumbe unaweza ukawa mwanamitindo na ukajijengea heshima?
Ndiyo. Dadako ni mstaarabu na mtu mwenye hekima na mwenye kipaji pia, kwani kipaji bidhaa.
Nimekuelewa Malifesa.
Kuna kitu nakiona ndani yako. Nadhani tutafanya jambo.
Ni nzuri. Niwekee.
Mwasiti.
He, mambo.
Poa, mbona usiku?
Niko hapa kwa Mangi, nimekuja kununua mahitaji ya nyumbani. Niambie.
Safi. Kuhusu ndugu yako, ndoa shaka. Umeshakomboa fikra yake.
Kweli, kwa sababu mara ya mwisho hakunielewa kabisa.
Kuna jambo tunaenda kulifanya mimi na yeye siku ya kesho. Usikose.
Jambo gani?
Shh, acha vitendo vizungumze, kisha mboni za macho yako zishuhudie.
Mimi nitakuwa mtazamaji, nione hayo matendo.
Basi poa, haina shida.
Washikaji, mimi najua nimefanya kazi na nyinyi muda mrefu kinoma, lakini nimegundua nakosea. Siwezi kukubali kuendelea kufanya shughuli hii kwa sababu kwanza namkosea Mungu wangu, naikosea familia yangu, isitoshe hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia naikosea. Hivyo mi kwa sasa nataka kuishi mwenyewe tu, siwezi nikakubali kuendelea kufanya hii kazi. Mtanisamehe kwa hilo, nahitaji kuwa mwenyewe sasa.
Oya, unamuelewa huyu anachoongea huyo?
Da, simsomi kabisa.
Oya Domi, unamuelewa anachokiongea huyu?
Simuelewi.
We Chite, mbona unazingua vipi wewe?
Lakini kama msimamo wangu niliosema ndo huo huo, mimi siwezi kuendelea kufanya hii shughuli.
Ah, shit. Mimi ndio niliowaleta hapa. Domi, mimi ni nani?
Mfalme.
Ganzo, mimi ni nani?
Mfalme.
Chite, mimi ni nani?
Wewe ni mtu.
Wewe mbona unazingua wewe?
Pause. Cut out.
Ah, Malifesa, ungeacha nimmalize.
Chitemo umefanya kitu kizuri. Kuna kitu nishakwambia. Leo umekiona. Kweli kipaji bidhaa.
Mwenyewe pia nimekiona, ila naomba mnisamehe sana kwa kitu ambacho nilikuwa nafanya. Huenda nilikuwa sijui nini nafanya. Mmenisamehe jamani?
Ndiyo, tumekusamehe. Kwa kweli najivunia kuwa na wewe Chitemo. Nimependa ulichokifanya na ninafurahi kuona unakitumia kipaji chako. Bila shaka tutakuwa pamoja.
Licha ya kipaji kuweza kukufanya kuwa mtu mkubwa na wa kuheshimika ulimwenguni, Kipaji huweza kukufanya wewe ukaondokana na dimbwi la umaskini. Vijana wengi tunaopatikana bara la Afrika tumekuwa ni waoga sana kutumia vipaji vyetu katika kujikwamua katika maisha yetu, na hii inatupelekea tunakuwa tegemezi kwa taifa bila sababu za msingi. Wakati huo tunasahau kwamba tuna uwezo wa kutumia vipaji vyetu na kujikwamua katika maisha yetu na kuwa watu wenye pesa nyingi wa kuheshimika, lakini pia hata taifa likategemea kitu fulani kutoka kwetu. Hivyo basi, ningependa kukuasa yewe kijana unayepatikana aidha bara la Afrika au nje ya Afrika. Kuna mengi mazuri unaweza ukafanya kupitia kipaji chako na ukafika mbali kupitia kipaji chako, kwani kipaji bidhaa.